Tena kwenye swala la umeme, power, kwamba ndani ya SADC, ambapo sisi Tanzania na South Africa ni memba wa SADC, tuna suala la Southern African Power Pool, na tulipokuwa kupitia SADC tulikuja na hiyo strategic plan ya generation ya power kwa nchi zote za Afrika na wote tuweke kwenye power pool ili tuweze kushare, tuuziane sisi sisi wenyewe. Sasa tulipokuwa kwenye mkutano wa COP27 kule Egypt, tulikaa Tanzania, tuliitisha mkutano wa kuiangalia Southern African Power Pool, lakini Mozambiki, Zambia na Malawi na wenyewe walikuja na wakasema plans zao ambazo umeme mwingi utazalishwa na wengine tayari wamezalisha. Tulichoacha kufanya ni interconnection among the countries. So if we interconnect among the countries, tutaweza kuuziana umeme. Sasa hivi tumepigwa na wimbi la kutoka umeme kutoka kwenye fossil oils kwenda kwenye clean energy, of which nchi zetu zote sasa zinashughulika na huko. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tunakamilisha bwawa kubwa la umeme ambalo litazalisha almost megawatts 2115. Hiyo ni kubwa, lakini tuna mabwawa mengine madogo, vyanzo vingine vidogo hydro ambavyo vitaweza kuleta kama 522 megawatts. Sasa tunadhani mpaka ikifika 2025 we be having around 7000 megawatts za umeme. Hizi sasa ndio tutaweka kwenye Southern African Power Pool, tuunganishiane na tuweze kuuziana.